Kadha wa kadha ambao ninawajua walitokezea huu mlango wengi sana, wakaenda wengi sana. Wale waliobaki wakaambiwa, nyinyi mnataka kufa, mnajifanya nyinyi ndio mmeokoka, mnataka kufa. Watu wakawa, mimi nilikuwa nimeketi hapa mbele, watu wa
Could be murderers. If you are that person who is an evildoer, your hands are
Somebody you love. This is true. Anybody you love, you'll call. Anybody you love, you'll visit.
Ninazungumza na wewe ambao umekosa nguvu ya mwili na ukakosa nguvu ya moyo, ya kwamba unaweza ukamwendea Mungu wetu ukapokea nguvu.
Inasema, tangia nyakati hizo za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu wale ambao wanauteka ni wenye nguvu.
Ndugu mteule, karibu tena kwa mara nyingine katika neno la Bwana. Ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba uko tayari kushiriki pamoja nami. Somo letu linatoka kutoka kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu mlango ule wa 6. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana. Mungu alibariki. Amen. Kwa dakika hizi chache nataka nikwambie ya kwamba unaweza kumtumikia Mungu na kile kichache ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wameona ugumu kumtumikia Mungu kisa na maana walicho nacho ama walivyo navyo havitoshi. Watu wengi wameona ugumu kumtolea Mungu kisa na maana kile walichonacho ni kichache, ni kidogo, hakitoshi. Watu wengi wameona ya kwamba wao mbele za Mungu hawana maana kwa sababu ya hali yao ya maisha. Wanaona hali yao ni duni, ya kwamba wao mbele za Mungu hawawezi kuwa watu wa kutumika. Hizo ni dhana potovu, ni ushawishi kutoka kwa shetani.
Lakini Mungu hawakubali watu, hawaiti watu, hawatarajii watu na wingi wa vitu walivyo navyo. Anawatarajia watu wamtumikie yeye hata katika ile hali ya udogo ya uchache ambao unawezekana uko nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba wakati ilipokuwa imekaribia ile sikukuu ya Pasaka na Yesu ameweza kuhubiri, amewaponya wagonjwa, basi watu wakasikia kuvutiwa na Yesu. Kila mahali alipoenda mikutano walimfuata, maana ukweli ni kwamba mambo ya Mungu yanapendeza, mambo ya Yesu yanavutia, especially mahali watu wameona mambo ambayo si ya kawaida yakitendeka. Naam, ukafika wakati ambapo sasa ni watu wamtumikie Mungu katika hali zao walizo nazo. Na akamuuliza Filipo, Filipo, tutanunua wapi mikate tuwalishe hawa watu? Filipo akaangalia hali yake, akaona ya kwamba yeye hawezi kufanya kile ambacho Yesu alitarajia afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, Yesu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Kwa hivyo Filipo aliona alikuwa na sababu nzuri ya kumconvince Yesu ya kwamba Yesu Bwana, wewe hawa watu ni wagonjwa, waponye, lakini masuala ya mikate hapa tusiongee, maana hata tujaponunua mikate ya dinari shilingi 200 haitoshi, hawa watu ni wengi. Ndivyo hali ilivyo makanisani leo, ndivyo hali ilivyo mitaani leo, ndivyo hali ilivyo ndani ya manyumba yetu, ndivyo hali ilivyo kwenye biashara zetu. Wakati Mungu anatutarajia tumwabudu katika ile hali tuliyonayo, tunaangalia hiyo hali tuliyonayo na tunaona ya kwamba hiyo hali haifai kumtumikia Mungu. Yesu anamwambia, Filipo, kwani wewe unaonaje uwezo wa Mungu ulio ndani yetu? Lakini pia Petero Simoni naye alikuwa pale, akamwambia, Yesu, hapa kuna mtoto mdogo ana mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini basi ni nini? Samaki wawili tu hawa na mikate hii mitano ni nini na umati huu wote? Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wakakubaliana ya kwamba kile walichokuwa nacho hakikutosha, hakikustahili kufanya huduma ya Mungu nacho. Lakini wacha niseme ya kwamba Mungu hatuhitaji sisi kufanya kazi na yeye wakati tuna vingi. Anataka kile kichache tulicho nacho hicho hicho tumtumikie nacho. Watu waseme amen. Na ndiposa watu hawatoi sadaka siku hizi, maanake kuna corona. Kama kuna watu hutoa sadaka wakati huu wa corona, ai, Mungu awabariki sana. Hawatoi sadaka maana wanasema kwenyewe ni kubaya pasta, na hata kile kidogo nilicho nacho hata nikikitoa kanisani hakisaidii kitu. Kama unabarikiwa sema amen. Lakini hatumtolei Mungu maana tuna vingi. Tunamtolea Mungu kwa sababu tunampenda na moyo wetu, na kile kilicho moyoni, hazina ya mtu inajulikana na moyo wake. Kile kilicho moyoni ndicho kwacho tutamwabudu nacho Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, nipeni hiyo mikate na hao samaki. Akaichukua mikate ile mitano na samaki wale wawili, akaangalia mbinguni na akamshukuru Mungu, Akamwambia, Baba, utukuzwe kwa ajili ya hii mikate mitano na samaki hawa wawili. Na alipomaliza akawaambia, waketisheni hawa wanaume wote wamekaa hapa. Na akaanza kuwaambia, wagawanyieni mikate na samaki. Wacha nikwambie, Mungu ni Mungu na ni Mungu wa vyote. Bwana asifiwe sana. Vikiwa vingi ni vyake, vikiwa vichache ni vyake. Mungu akatenda ishara na Mungu akatenda muujiza. Biblia inasema ya kwamba umati ule uliokuwa wapata watu wanaume 5,000 walikula mpaka wakaacha wenyewe, na kuna mabaki pale yalibaki. Masalia yale akawaambia, yaokoteni na kusibakie hata kipande kimoja. Wakakusanya vipande vile ambavyo vilikuwa vimeanguka chini na wakavitia kwenye makapu. Maandiko yanasema ya kwamba vilijaa vikapu 12, na kila mmoja akastaajabu. Wakawasema ya kwamba hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Nasema nini? Ukipata vingi, mtumikie Mungu na hivyo vingi ulivyo navyo. Lakini ukiwa na vichache, hata hivyo vichache ulivyo navyo, mtumikie Mungu hivyo hivyo. Maana apeanaye vingi ni Mungu na anayepeana vichache ni Mungu. Sema amina kama unanielewa mahali popote ulipo. Wakati huu tunapojipanga kurudi kanisani, ningetaka watu wakirudi wamuone Mungu awezaye, waone Mungu aliyewalinda na magonjwa, waone Mungu anayewalisha hata wakati huu ambao ni mgumu wa korona, waone Mungu ambaye anawalaza na kuwakinga na magonjwa, waone Mungu ambaye anawalinda na vita vya ulimwengu, maana huu ni wakati mbaya sana. Hivyo watu wasikose kuja kanisani kisa na maana ni kugumu. Hivyo watu wasikose kurudi kanisani kisa na maana hawana fare ya kuja kanisani. Ukipata tikiti ya kuja kanisani, haleluya. Lakini ukikosa, kanyaga na kiguu uje kanisani, maana Mungu ni huyo huyo anayekuwezesha. Tusiangalie hali yetu ya unyonge, tusiangalie hali yetu ya uchache. Mungu anatuelewa, sisi ndio hatujielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamanio langu ni kwamba tukamuombe Mungu, tukamwabudu Mungu, tukamuishie Mungu katika hali zetu vile tulivyo. Yamkini watu hawa walikuwa wamebania mikate mitano na samaki wawili, wasijue ya kwamba kwa kupeana mikate ile mitano na samaki wale wawili kwa halaiki ya watu, kumbe walikuwa wanafungua milango ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema tukitangaza chochote kinachohitaji a collective responsibility. Tukisema leo hii tunaitisha pesa, maana tunataka tufanye mambo kanisani, watu wasisingizie korona, wamuone Mungu anayewalinda watu na korona. Hata kama tumesema tutatoa shilingi 500, usiseme 500 ni nini dunia hii ambayo maisha yamekuwa ghali. Usiwe kama yule Filipo aliyesema ya kwamba mikate hii mitano na samaki hawa wawili yatosha nini? Wacha nikwambie, Mungu hahitaji vingi, anahitaji ile imetolewa kwa imani na upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachukua nafasi hii kukaribisha kanisa la Yesu Kristo Jumapili inayokuja, when we shall be resuming back, wakati tutakapokuja, tutakapokuwa tunarudi kanisani, tuje tumuombe Mungu, tuje tumwabudu Mungu, tuje tumfanyie Mungu shangwe, tumtolee dhabihu. Haijalishi ni kidogo, lakini tumwambie hakuna Mungu aliye kama wewe, maana uliotenda ni ya ajabu. Pigieni Yesu makofi Enyi watu wa Mungu, mpigieni Yesu makofi kule vibandani kwenu. Mpigieni Yesu makofi mahali kokote uliko. Tunamwabudu Mungu ambaye hatuangalii hali zetu, anaangalia mioyo tuliyoimimina mbele zake. Tukikwambia njoo na shilingi 100, usiseme 100 hii itaokoa nini. Kilete, maana hicho ndicho ambacho Mungu amekuona nacho. Anaangalia moyo uliotayarika, anaangalia moyo uliohiarika, anaangalia moyo ulio tayari. Hauangalii wingi wa vitu. Bwana akubariki sana. Asante Mungu wangu, nimelinena neno lako kama ulivyolileta, ya kwamba si kwa wingi wa vitu wewe unawaangalia watu, unawaangalia kwa mioyo yao iliyovunjika na kunyenyekea. Tunapojiandaa kwa kurudi kanisani Jumapili hii Bwana, naomba Mungu wangu ukawatengeneze watu wako, watayarishe mioyoni mwao. Wanapokuja Bwana wakapate kuleta dhabihu, wanapokuja Bwana wakapate kuvunjika mioyoni, wanapokuja Bwana wakapate kuwa tayari kukutumikia hata katika hali zao za uchache, baada ya hali hii ngumu ambayo Bwana tumeipitia. Ninakupenda ewe Mungu, maana kila mmoja wetu atakuwa na wepesi na utayari wa kukutumikia. Uhimizwe, uhimidiwe, utukuzwe, upewe sifa, maana wewe ni Mungu wa wote, ni Mungu wa vyote. Asante kwa Yesu nimeomba na kuamini. Watu waseme amen. Basi Mungu akubariki.